Naam, e bwana mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo huko mitandaoni ni kuhusiana na jambo ambalo amelizungumza. Huyu ni moja kati ya mavideo vixen anaitwa Aisha Feruzi. Sasa huyu Aisha Feruzi bwana ameamua kufanya interview katika moja kati ya redio hapa Tanzania na amezungumza vitu vingi sana ambavyo vimefanya aende viral, na hii interview imezungumziwa sana, imeibua mijadala na watu wamekuwa wakieleza mambo mengi, comments zimekuwa ni nyingi sana hususan kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo huyu bidada amevizungumza. E bwana, kitu ambacho tumekiona sasa hivi bwana ni kwamba huyu Aisha Feruzi tumemcheki katika mitandao yake ya kijamii, ni mwanadada fulani hivi, of course ameshaonekana katika video kadhaa hapa Tanzania, lakini ni bidada ambaye of course yuko na shepu na ni moja kati ya vitu ambavyo watu huwaga wanavichukuliaga kama vigezo na masharti, hususan kwenye hizi kazi za mziki. Kwenye upande wa mavideo vixen, watu wengi huwaga wanapendeleaga kuwa katika video zao waonekane wadada wa namna hiyo wenye mishepu. So huyu Aisha Feruzi ni miongoni mwa wadada wa namna hiyo. Sasa kitu ambacho amekifanya na kuzungumza bwana, amezungumza mambo mengi sana. Nataka nikuelezee hapa mmoja kati ya vitu ambavyo bidada huyu amevizungumza ambavyo vimefanya interview ambayo ameifanya iende viral huko mitandaoni. Moja kati ya hizi issue ni kwamba ameelezea kwanza kuhusiana na shepu ambayo yuko nayo kwamba ni natural, lakini pia ameikatia bima. Yani ameikatia bima ya milioni 3. It means kwamba analipa bima kwa mwaka milioni 3, na tunavyofahamu sisi ni kwamba kitu kikatiwa bima, yani insurance, it means kwamba kuna zile comprehensive na zile za kawaida. Yani iwapo kama yakitokea matatizo ya hapa na pale, basi analipwa. Kwa hiyo iwapo kama akipata tatizo lolote ile kuhusiana na shape ambayo yuko nayo analipwa. Umeona bwana eh? Au matengenezo ya hapa na pale pia yanagharamiwa na bima ambayo amekata. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho yeye amekisema, ambapo wadau wengi sana wameshindwa kuelewa kwamba bwana, imekuwaje huyu dada anazungumza mambo kama haya kwamba shepu yake ameikatia bima, na comments zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na vitu hivyo ambavyo bidada amevizungumza. Kwa hiyo hapa kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, huyu mtangazaji mwenyewe anashindwa kuamini makalio yamekatiwa bima ya milioni 3. Kuna mtu anasema huyu dada Aisha bwana, nimesoma naye hakuwa hivi jamani, sijui imekuwaje amepata hii shepu. Kuna mtu amesema bwana, uhuru wa kujieleza umezidi sana ise. Kuna mtu anasema bwana, hii nchi yetu bwana, da raha sana. Kwa mtu anasema kwamba huyu dada amerudi tena, watu wanashangaa. Lakini ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho huyu bidada amekizungumza bwana, amezungumza jambo kumhusu HARMONIZE vile vile, ambapo yeye kwa mujibu wa maswali ambayo ameulizwa kwamba je, iwapo kama wa A-list celebrities wa Tanzania wa hapa Bongo, yani wasanii wa hapa Tanzania watatu wakubwa wakijitokeza wanataka kufanya naye kazi kwa mara moja, yeye atachagua kufanya kazi na nani na kwa sababu gani? Ambapo hapo akatajiwa kwamba iwapo kama Alikiba, Diamond na HARMONIZE wakijitokeza kwa wakati mmoja wote wanataka kufanya naye kazi katika project zao, yeye atachagua kwenda kwa nani? Ambapo huyu dada yeye moja kwa moja alichagua akasema kwamba yeye ataenda kwa HARMONIZE, na akaulizwa kwa nini utaenda kufanya kazi na HARMONIZE na sio hao wengine wawili, yani Alikiba na Diamond. Bidada akasema kwamba sababu ni kwamba HARMONIZE ndo vitu vyake, kwamba akienda kufanya kazi na HARMONIZE hata kama wakiwa wamekubaliana milioni 20, akimuona tu atamlipa milioni 40 kutokana na shape ambayo yuko nayo. Kwa hiyo bidada bwana ametrend pia kuhusiana na hicho kitu alichokisema kwamba HARMONIZE akiiona shape yake tu atamlipa milioni 40 hata kama wamekubaliana milioni 20. Sababu ni kwamba HARMONIZE anapenda wadada wenye mishepu katika video zake, tofauti na wasanii wengine wenyewe huwaga wanapenda sana vimodo. Umeona bwana eh? So hicho ndo kitu ambacho huyu bidada amekizungumza kuhusiana na shepu yake na kwamba yeye yuko radhi kufanya kazi, ana prefer zaidi yani kufanya kazi na HARMONIZE kuliko wasanii wengine wote hapa Tanzania. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini ukiachana na hilo pia, hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya interview hiyo izungumzwe sana na wadau wamekuwa ni wengi ambao wamekuja hapo kuweka comments zao, yani maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli kuhusiana na vitu ambavyo dada huyu amevisema. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu amesema kwamba hivi ndivyo vyombo vyetu vya habari vipofikia, yani wanatangaza mambo ya malaya. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, uso kama kaumwa na nyuki. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema huyu sasa unya Okay, huu sasa ni unyanyasaji wa kisaikolojia. Kuna mtu hapa anaitwa Joseph Nsolo amekuja kucomment hivyo. Kuna jamaa hapa anaitwa Golden Boy Chanungu anasema kwamba bwana ndo huku mlipofikia au sio? Kwa mtu anasema huyu jamaa bwana mnafiki. Kwa mtu anasema bwana kwa shepu ipi sasa, mbona shepu yake ni ya kawaida? Kwa mtu mwingine anasema bwana eti mmeona huyu dada anachokifanya. Kwa mtu anasema hebu mwambieni HARMONIZE aache ujinga. Mwambieni huyu dada aache ujinga. HARMONIZE ameelemewa na mzigo. Yuko nao ndani. Pia ameelemewa na madeni, bado anataka amtengishie kiuno, afu ampe milioni 40. Mnataka CRDB wamuuze kijana wetu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment akasema kwamba aisee, HARMONIZE tafadhali, sisi kama vijana wenzio tunaomba hii shepu uitendee haki. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba HARMONIZE tunamtaka mjekoni huyu dada kwa vile kajileta mwenyewe, lakini renji asipewe. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comments ambazo zimetokea. Kuna watu wengine hapa wamekuja kuweka comment mbovu zaidi. Kuna mtu amesema kwamba malaya kazini na comment nyingine za ajabu za namna hiyo. Lakini pia mashabiki wa Konde Gang wamepokea positively hii interview kwa sababu wameposti pia kuhusiana na hivyo vipengele ambavyo bidada amevisema kuhusiana na kwamba atafanya kazi na HARMONIZE kwa sababu anajua kwamba HARMONIZE anapenda wadada wenye mishepu, kwa hiyo anaweza kumlipa hata kama amekubaliana milioni 20, Konde anaweza katoa milioni 40.
HARMONIZE na si
Umeona bwana?
Sababu unajua HARMONIZE akiniona kwanza, hata kama tulipatana milioni 20 atanipa 40.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa bwana, kuna page amekuja amesema kwamba bwana, wadada wenye mishepu na wenyewe nao kumbe wanampenda HARMONIZE kama HARMONIZE anavyowapenda wao. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, wanawake wa Bongo wenye makalio wameshaanza kumuona HARMONIZE ni kibonde wao. Kila dada mwenye shepu anajiona tayari kawini moyo wa HARMONIZE. Haya sasa tutaona sikamkataa Diamond. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hiyo, issue nyingine ambayo huyu dada amezungumza pia kuhusiana na pesa nyingi sana ambayo ameshawahi kulipwa, alafu na pesa ndogo zaidi ambayo ameshawahi kulipwa katika kazi yake hiyo ya video vixen. Kwa mujibu wa yeye mwenyewe amesema kwamba pesa ndogo ambayo alilipwa ni milioni 10, na hiyo alilipwa katika kazi ambayo alifanya na Shetta, na pesa nyingi zaidi ni milioni 20 ambayo hiyo alilipwa katika wimbo wa Yule. Hii ni remix ya ambayo ni remix ya wimbo wa Yule wa AY ambao alifanya na Marioo hivi karibuni. Kwa hiyo katika ile video ya Yule kama unaifahamu ya AY na Marioo, basi huyu dada ndo utamuona mule ndani. Unaona bwana eh? Kwa hiyo mwenyewe ndo amedai hivyo kwamba katika ile video ndo alilipwa pesa nyingi zaidi, milioni 20, ambayo ni pesa ambayo AY alichanga na Marioo wakamlipa yeye kama video vixen wa hiyo track. So ukiwa kama mdau kwa vyote hivi ambavyo huyu bidada amevizungumza, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.